إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Hadithi yetu katika darsa hii ni hadithi ya 1091 katika kitabu cha Riyadhus Salihin, nayo ni hadithi aliyopokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume wa Allah rahma na amani ziwe juu yake amesema, atimu safa almuqaddam, itimizeni safu iliyotangulizwa mbele, akikusudia safu ya mwanzo kisha inayofuatia, na hivyo hivyo safu za mwanzo ziwe ndio zinatimizwa. Thumma alladhi yalihi, kisha inayofuatia. Atimu safa almuqaddam, itimizeni safu ya mwanzo. Thumma alladhi yalihi, kisha inayofuatia baada hiyo. Fama kana min naqsin falyakun fi safi almuakhkhar, ule upungufu utakaopatikana basi uwe katika safu ya mwisho. Rawahu Abu Daud bi isnadin hasan, hadithi hii amepokea Abu Daud kwa isnad iliyokuwa hasan. Hadithi hii ni hadithun thabitun an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imesahihishwa pia na Ibn Hibban, na hadithi pia imo ndani ya Sahihul Jami'. Hadithi hii iliyothibiti ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inatoa mafunzo kwamba safu ya mwanzo itimizwe, isiwe safu kipande, yaani isitokezee kwamba safu ya mwanzo imekuwa kipande halafu ya pili imekamilia, au safu ya pili imekuwa kipande lakini ya nyuma yake imekamilia, bali itakiwavyo ni kwamba safu ya mwanzo ikamilishwe na pia ije ikamilishwe ya pili, na ikiwa ya tatu sio safu ya mwisho basi na ya tatu ikamilishwe. Kama utatokea upungufu uwe ni katika safu ya mwisho kabisa. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam kaijali zaidi ile safu ya mwanzo kabisa ambayo iko nyuma ya imam, kwa sababu kasema atimu safa almuqaddam, kisha akajali inayofuata aliposema thumma alladhi yalihi, timizeni safu ya mwanzo kisha timizeni safu inayofuata. Baada ya kutaja utaratibu katika safu mbili hizi, ikawa imeshafahamika kwamba baada ya safu inayofuata ambayo ya pili basi itimizwe na ya tatu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kapewa jawamiul kalim, maneno machache aliyokusanya faida nyingi. Kaitaja ya kwanza, kisha kaitaja ya pili, kisha karuka katika safu ya mwisho kabisa. Ina maana ya kwamba ikiwa msikiti una safu saba, basi kashatupa mafunzo juu ya safu ya kwanza na ya pili, na kashatupa mafunzo juu ya safu ya saba ambayo ni ya mwisho. Kwa tushajua kwamba ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita zitachukua utaratibu kama ule alioutaja katika safu ya kwanza na ya pili. Atimu safa almuqaddam, itimizeni safu ya mwanzo, thumma alladhi yalihi, kisha inayofuata. Baada ya kutaja safu mbili za mwanzo, akataja ya mwisho kabisa kwamba kama upungufu utapatikana uwe ni katika hiyo ya mwisho. Tukatambua kwamba kusudio lake ni kusema hivi: atimu safa almuqaddam thumma alladhi yalihi thumma alladhi yalihi wa hakadha tutamu jami'u sufuf fama kana min naqsin falyakun fi safi alakhir. Timizeni safu ya mwanzo kisha inayofuata, na hivyo hivyo Kadiri safu inayofuata ambayo ikawa si ya mwisho nayo itimizwe, kisha inayofuatia baada hiyo, mpaka kama utapatikana upungufu uwe ni katika ile safu ya mwisho. Na aliposema faliyakun fama kana min naqs, upungufu utakaopatikana faliyakun fi safi almuakhar, uwe ni katika ile safu ya mwisho, kwa maana ya kwamba inatarajiwa kuwa utatokea upungufu, kwa sababu si kawaida kwamba idadi ya watu ikaja ikawa sawa sawa kwamba safu zote zimekamilia bila kuzidi watu japo wawili watatu. Kikawaida watazidi watu, ina maana hao ndio watakuwa katika ile safu ya mwisho kabisa, na hiyo ndio itakuwa imepata upungufu. Lakini kama itasadifia kwa mfano ikawa hata hiyo ya mwisho haijapata upungufu na ikatokea idadi ya watu imekwenda vizuri na safu ya mwisho imetimilia sawa sawa bila kuzidi mtu wala kuwepo upungufu wa safu, bila shaka hilo ni bora zaidi. Na kwa vile linaweza kutokezea hilo, ndio maana maneno ya Mtume akaja fama kana min naqs, upungufu utakaopatikana ikiwa utatokezea, faliyakun fi safi muakhar, basi upungufu huo uwe ni katika safu ya mwisho. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza yanaonyesha kwamba safu iliyowahi ikawa mbele kabisa ina kheri kubwa zaidi. Kheri yake huwezi kuifananisha na safu za nyuma. Atimu safa almuqaddam, itimizeni safu iliyotangulizwa ya mwanzo. Na hii safu hii ya mwanzo kisha inayofuatia zile za mwanzo zina kheri ya ziada, na pana dua maalumu ya malaika kuombea sufufu alawwal, wanaombea malaika safu za mwanzo dua ya rahma na msamaha na fadhila. Hawa watu wanatarajia kupata kheri kwa sababu dua ya malaika inajibiwa. Lakini pia na Allah azza wa jalla naye anawarehemu watu wa safu za mwanzo, anawapa rahma yake maalum na anawapa fadhila. Na kwa sababu ni safu zilizopata thamani zikatimiziwa kheri, basi nazo zitimie. Ndio Mtume akasema neno atimu. Katika hadithi hii kuna kitu kinaitwa tibaq na muqabala. Muqabala maana yake kulinganishwa baina ya kitu na kinyume chake. Kuna neno atimu linalotokana na tamamu, ukamilifu, ambapo kinyume chake ni naqs, upungufu. Maneno yote mawili hayo yakaja katika hadithi, atimu na mbele likaja neno naqs, halafu likaja neno almuqaddam, safu iliyotangulizwa, ambapo mukabili yake ni almuakhar, safu iliyocheleweshwa. Kwa hiyo hapo katika mafunzo ni kwamba kitu na kinyume chake havifanani katika sifa na fadhila, kama ambavyo havifanani katika hukumu. Kama ilivyokuwa safu ya mwanzo na ya mwisho imetofautiana katika sifa. Safu ya mwanzo imebeba sifa ya wema na uzuri wa ziada, na ndio ikaitwa ya mwanzo, na ya mwisho ni ya mwisho, na tofauti ya mwanzo ni mwisho. Basi pia na tofauti ya ukamilifu ni upungufu. Hiyo ndio tofauti. Na kwamba safu ya mwanzo imebeba kheri ya kutaka kutimizwa, na safu ya mwisho ndio ibebe dosari na upungufu wa kutokamilia, ikibidi iwe hivyo. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, atimu safa almuqaddam thumma alladhi yalihi, itimizeni safu ya mwanzo kisha inayofuatia. Na hapa pia tumepata faida kwamba safu inayofuata baada ya safu ya mwanzo imezidiwa ubora na safu ya mwanzo, kiasi ambacho haitimizwi kwanza kabla ya kutimizwa safu ya mwanzo. Na ama safu ya mwisho kabisa hiyo imepoteza ubora ukilinganisha na ile ya mwanzo, na itazidi safu ya mwisho kupoteza ubora ikiwa kuna wanawake wanasali katika msikiti huo na ikawa wanasali nyuma ya wanaume kama ilivyokuwa ikifanywa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka zama zile zilikuwa takasifu njema, zilichungwa adabu na fitna ziliwekwa mbali, lakini hata hivyo ni kwamba Safu ya mwisho kwa vile imekurubiana na wanawake ikapoteza ubora wa aina mbili. Kwanza ubora wa kuwahi na kwamba haikuwa ya mwanzo, kwa waliofika safu ya mwisho wamechelewa katika kuitikia amri ya Mola wao. Lakini pia fitna ya wanawake iko karibu zaidi na wao ukilinganisha na wale walio mbele. Safu hii ya mwisho ndiyo ambayo inaachwa katika hali ya upungufu, na haitakiwi safu zilizo mbele ya safu ya mwisho zipate upungufu. Na neno naqs ni neno linamaanisha dosari na upungufu, na mtu mwema anayetaka kheri, anayetaka kuwa katika sabiqina alawwalin, haridhiki yeye kusifika kwa sifa pungufu, kwa sababu safu iliyokamilia haikutoa mwanya kwa sheitani kuleta ushawishi na kuharibu sala, kwa vile sheitani anapenya katika safu zilizopungufu zenye mapengo, lakini safu ya mwisho inaweza ikashawishiwa zaidi na sheitani kwa sababu tayari kuna upungufu. Ibn Ilan katika Dalilul Falihin anasema wa fihi anna man waqafa fi saffin qabla itmami ma qablahu kana muqassiran tarikan lisunnati fayafutuhu fadlu aljamaa. Na hadithi hii ina faida ndani yake kwamba yule atakayesimama katika safu kabla ya kutimiza safu ya mbele, huyo atakuwa amefanya upungufu, ameacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi itampita fadhila ya sala ya jamaa, kwa vile kaja akakuta upungufu katika safu iliyo mbele yake, halafu yeye akakaa kwenye safu ya nyuma bila ya kuitimiza safu ya mbele. Kwa hiyo ni hatari hata kwa mtu ambaye kaja au watu waliokuja wakatengeneza safu bila kuitimiza safu iliyo mbele yao, hapo watakuwa wamefanya dosari kubwa. Na hili linatupa faida kwamba sala ni nidhamu, na ndio maana hata kule kuwasalisha watu pia utaratibu wa imam kuteuliwa katika jambo la sala kuna nidhamu yake. Tumekuwa tukiziona hadithi mbalimbali zikifundisha nidhamu ya safu, basi ndio unakuta hata nidhamu ya ibada yenyewe katika yule imam na mtu ambaye atawaongoza watu pia kuna nidhamu imewekwa maalumu na vigezo. Kwa mfano Mtume anasema ya ummul qauma aqra'uhum likitabillah, anawasalisha watu na ana haki ya kuwasalisha yule ambaye amekidhibiti zaidi kitabu cha Allah katika sifa ya kukihifadhi, kusoma uzuri katika utaratibu. Ndio fa in kanu fil qira'ati sawaan, wakitokea watu wakawa sawa katika sifa hiyo, basi tutamchagua yupi awe imam? Fa a'lamuhum bisunna, yule anayetambua zaidi sunna. Wamewiana watu wakafanana katika sifa alqiraa, kuhifadhi Qur'an na kuisoma vizuri, basi wakifanana katika hilo, tunakwenda katika sifa nyingine. Nani kati yao anatambua zaidi sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Fa in kanu fi sunnati sawaan, wakiwa katika sunna wako sawa, fa aqdamuhum hijra, basi atateuliwa yule ambaye kawahi kuhama. Kwa mfano zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walihama kutoka Maka kwenda Madina. Aliyewahi kuipata kheri na fadhila ya kuhama mwanzo kabla mwingine, huyo atapewa kipaumbele ikiwa katika sifa mbili za mwanzo wamefanana. Wakifanana katika sifa zote tatu mpaka jambo la hijra, basi akasema fa in kanu fil hijrati sawaan fa aqdamuhum silma, ikiwa katika kuhama pia na wamewiana, ikawa sifa zote hizo sasa tatu washakuwa wanafanana, basi fa aqdamuhum silman, yule aliyewahi kutangulia kusilimu. Kisha akasema wala yaumanna ar-rajulu ar-rajula fi sultanihi, wala mtu asije akachukua hatamu ya uimamu akawasalisha watu katika mamlaka ya mwingine. Mamlaka ya mwingine, kwa mfano mtu kaja katika msikiti ambao yuko imamun ratib, imamu rasmi wa msikiti huo, basi asije akawahi kusalisha akamtangulia yule imamu, litakuwa ni kosa hilo kusalisha mtu katika mamlaka ya mwingine. Hali kadhalika kama kaalikwa ndani ya nyumba na ikatokea sababu udhuru uliopelekea wasali pale, basi atakayekuwa na haki ya kusalisha ni mwenye nyumba.
Na asisalishe mgeni ambaye kaalikwa pale kwa kuyawahi mamlaka yale akayakimbilia. Kisha akasema wala yaqudu fi baitihi ala takrimatihi illa biidhni, wala asikae mtu ambaye sio nyumbani kwake, pengine kaalikwa tu pale au mgeni kapita akatembelea, asikae katika sehemu maalumu aliyojihusisha nayo mwenye nyumba hiyo. Pengine ana sehemu maalumu ambayo kawaida anakaa yeye yule mwenye nyumba, basi huyu ambaye yuko pale na si mwenye nyumba hawezi kukaa ile sehemu maalumu ambayo inamhusu yule mwenye nyumba ambayo kikawaida anakalia yeye. Sasa hiyo hadithi inatufundisha nidhamu, mpaka ikafundisha na kutoa mwongozo endapo sifa zitawiana na kufanana, nani ateuliwe. Kwa hiyo ndio unaikuta kwamba nidhamu iko mpaka kwenye safu. Safu ipi itangulizwe, kama ambavyo imamu yupi ateuliwe, vikifanana vigezo, basi na safu ipi itangulizwe. Zote hizo ni nidhamu tunafundishwa katika dini yetu, na maulama wakasema ile nidhamu inayochungwa ndani ya ibada ya sala basi itatakiwa pia ichungwe katika maisha ya watu ya kawaida ya kila siku, ili Waislamu wawe ni watu wa kuishi na nidhamu na kheri katika maisha yao, wasiwe watu faudha, watu wa fujo fujo tu wanaishi bila ya kuchunga mipaka yao ya dini. Dini yetu ina kheri, ina baraka nyingi na imekamilia, na Allah Azza wa Jalla kaiteremsha hii dini iwe furaha na mafanikio ya waja, isiwe dhiki na shida kwao. Wallahi, atakayeshika dini hii vizuri katika maisha yake, uhai wake wa dunia utakuwa mzuri, na hali kadhalika uhai wa akhira utakuwa mzuri. Baada ya kufa kuna maisha hayana mwisho, maisha ambayo kila mwanadamu anatakiwa ajipange nayo, ajitayarishe. Hayatul khulud la nihayata laha, uhai wa mwisho, uhai wa milele ambao hauna mwisho. Imma fi mulkin au fi habsin wa adhab, ima mtu atakuwa katika maisha ya kifalme ndani ya janna au ataenda kuwa na maisha ya ufungwa ndani ya jela la jahannam. Kwa uhai wa dunia ni uhai tone, na uhai wa akhira ndio uhai kama bahari, uhai ambao wataishi watu katika namna ambayo hawafi. Watu wa janna ni vijana wa milele, hawazeeki, wana afya ya milele, hawatoumwa, watakuwa katika starehe ya milele, hakuna shida wala dhiki. Na watu wa jahannam wao pia watakuwa katika adhabu na abadiyun sarmadi, adhabu ya kudumu isiyomalizika. Maisha hayaitwi maisha wala kifo hakipo, la yamutu fiha wala yahya. Mtu wa jahannam humo ndani kufa hafi akapumzika na adhabu, bali endelevu adhabu ile, na kuhuika hahuiki, uhai wa kumpa furaha, yumo katika dhiki na balaa. Allah tulinde na moto na atupe janna kwa rehma zake na fadhila zake, na atupe mwisho mwema. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.